Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akichukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Lakini pia Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabiti Kombo ameteuliwa kuwa mbunge wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia, akichukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruku Nassor Mbaruku ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Deus Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Steven Lujwahuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA. Bi Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu. Bwana Kiseo Yusuf Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Nzoa alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Saidi Juma Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Kemirembe Rose Lota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Biegela Mashinji amehamishwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya Manyoni. Dr. Maulidi Suleimani Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, huku Bwana Afraha Nasoro Hassani amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassani anachukua nafasi ya Bwana William Mwanyitike Mwakalambile ambaye uteuzi wake umetenguliwa, na Bwana Dennis Kwame Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Kwa habari na taarifa mbalimbali kote ulimwenguni, endelea kubaki na sisi.